Unaitazama ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam, I'm feeling cold right now, ndio maana unaona I'm shaking. Oh! But anyway, it's another beautiful day. Tuko mimi nawe pamoja, of course, tunashare habari zote ambazo zinatoka nje na ndani ya Tanzania kupitia ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwao Coca-Cola ambao wananipa have a good time right now on ENewz, lakini pia Airtel Tanzania ambao wananiruhusu mimi nirukie washikaji zangu wote hewani muda wote ambao mimi najisikia ni text, lakini pia ni chat online, nakwambia wana yo, Sam is on TV, so angalia ENewz, right? Usikose mastori yote makubwa kutoka Tanzania ikiwemo Rhymes of Magic Attraction. Namzungumzia Roma, anasema kwamba yeye mwenyewe amechagua maisha ya shida. Ilikuwa vipi? Ilikuwa kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Hiyo story tunayo bana, imekujaga kuaje? Ni star wa filamu Tanzania, namzungumzia Cheikh Budi, yeye anasema kwamba vingamuzi vinalikandamiza na kuua soko la Bongo Movie. Ingekuwa vipi hiyo? Ingekuwa poa kama baadaye utamsikiliza Cheikh Budi pia, right? E bana, WCB yote imechukuliwa ikakusanywa ikaekwa hapa na Raymond, afa anaibeba mdogo mdogo, mso mdogo kama yule anaibeba WCB ya Diamond. Ingekuwa vipi hiyo? Pia hiyo story tunayo kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Bana, sana sana kama wewe ambao umetune time, ni time ya KKM kutoka katika mitandao. I know you got Instagram on your phone, upo na WhatsApp, upo na Twitter, upo na Facebook, upo na Snapchat, uko kwenye mitandao yote. Yani wewe upitwi. You charge your phone kila baada ya lisali moja kwa sababu unapitia mitandao yote. Anyway, katika mitandao leo au KKM kutoka katika mitandao leo, kinacho trend of course ni hii video ambayo unaitazama hapo, na nikumbusha mimi nilivyokuwa mtoto pia wakati ninanyolewa, umeona bana, nilikuwa baada ya kunyolewa nikiguswa kidogo tu na spirit na ruka sana, au sio? So wewe kama pia hii video inakukumbusha mbali, unaweza ukatutweet ukatuambia kuhusiana na hiyo video baada ya kuitazama.
Alcohol.
Of course, ni time ya shorts back, right? We have to throw back. Lazima tutupie huko nyuma kuangalia ni kitu gani ambacho kili make headline kwenye siku kama ya leo katika habari za burudani. Na lazima nikwambie kwenye siku kama ya leo palikuwa pana historia kwa sababu lilitokea pambano kubwa kinoma ambalo lili make headline kinoma la muhusu nani? Floyd Mayweather, na kuna mkwanja mrefu tu ambao alitengeneza kutokea kwenye hili pambano. Issue ilikuwaje? Tunayo story yote kwenye shorts back ya ENewz ya EastAfricaTV.
Usiku wa kuamkia Mei 3 mwaka 2015, bondia wa Marekani Floyd Money Mayweather alishinda pambano la kihistoria katika ulimwengu wa boxing lililokuwa gumzo ulimwenguni kote, akimtwanga mpinzani wake wa jadi Manny Pacquiao. Floyd, ambaye mpaka leo ana historia ya kutowahi kupoteza pambano hata moja, alimtwanga kwa points mpinzani wake raia wa Ufilipino Manny Pacquiao. Pambano lilifanyika katika ukumbi wa MGM Grand Garden Arena mjini Las Vegas, huku mashabiki wengi walisikika wakimzomea Mayweather kutokana na kuonesha kiwango kidogo, japo Mayweather aliibuka mshindi. Katika historia ya boxing, pambano hili lilivunja rekodi ya kuingiza pesa nyingi zaidi kwa kuingiza dola milioni 300 sawa na trilioni 6 na zaidi za Kitanzania. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Floyd Mayweather's doing.
Yes. Well, if you're wondering, Floyd Mayweather.
Are you ready?
Tuendelee na ENewz ya East Africa Television. Asante sana kwa ambao unatazama show right now. Mimi naitwa Sam. Of course, be free ku tweet, ku Facebook au ku Instagram kuhusiana na program anytime. I salute you for that. Bwana, bado jamaa ananukia ubwana harusi kwa mbali kinoma. Namzungumzia Rhymes of Magic Attraction Roma. Tulikutana naye na of course ukizingatia kwamba kwa sasa ana familia, so homeboy lazima atengeneze kazi ambazo zinafika mbali na zinamuingizia mkwanja mrefu. Hapa anafunguka jinsi gani kwamba yeye amechagua maisha ya shida kutokana na muziki ambao anaofanya, kwamba kila siku unamletea matatizo na kumuongezea changamoto badala ya kumpunguzia changamoto kwenye maisha yake.
Ni kweli 100% yes. Ni wakati mgumu, lakini ndio nimechagua maisha yao. It's a sacrifice, you see, kwamba nime sacrifice kwa ajili ya taifa langu, napigania watu wangu, napigania nchi yangu, napigania watu ambao wamenizunguka, jamii yangu. Kwa hiyo hata inafikia time kwamba naona wamefanikiwa ama nilichokuwa nakipigania kimefanikiwa hata kwa asilimia kadhaa, kwa kweli nakuwa nafarijika sana. Nilikuwa na siku zote nasema najaribu kutafuta utawala ama uongozi ambao utamfanya Roma A relax sasa, aimbe mapenzi, aimbe bata, kwa sababu mimi kama mwana hip hop naamini kuimba mapenzi bata ni kwamba nimemaliza vita na nimekuwa winner. Nimeshinda hii vita, sasa nimerelax. Nilikuwa natafuta hela mimi maskini, kwa nilikuwa naimbia shida. Now I'm achieve, nimeachieve, nimepata mawe, nimerelax sasa I'm a boss. Na relax, naimba vizuri, naimbia babies, unajua. Kwa natafuta, natamani nipate utawala au uongozi ambao utamfanya Roma asiimbe hivyo. Kwa hiyo ukiona kila siku Roma anatoa mawe kama haya, ujue bado hatujapata uongozi huo au utawala huo. Kwa hiyo inabidi niendelee kushindilia ili taifa langu siku moja lione kwamba Roma alikuwa ni mmoja kati ya wapigania haki.
Umeshapelekwa polisi mara ngapi?
Kwa kosa gani labda swali lako?
Kutokana na music yako.
Si swala ambalo nali-entertain sana katika kuliongelea hasa katika media, kwa sababu as you know hizi kesi zetu zinatakiwa pengine Roma na kesi sasa hivi na sheria inanibana kwamba sitaki kuiongelea kokote. Kwa hiyo sipendaki sana kuongelea mambo kwamba nimepelekwa polisi mara ngapi, nimekamatwa mara ngapi, nimeitwa Ikulu mara ngapi. Najaribu kumention maswali ambayo nimekuwa nikiuliza sana. Roma, umeitwa Ikulu mara ngapi? Umekamatwa na polisi mara ngapi? Umeshtakiwa mara ngapi kwa kile unachokiimba? So vitu ambavyo nataka sana niviongee. Yaani kikubwa nachotaka nikiongee kwamba Roma ni mwanaharakati, anatetea haki na amani katika taifa lake na maendeleo bora, maendeleo chanya kabisa. Hicho ndio kikubwa ambacho najaribu kukipigania na nahitaji support ya watu walionizunguka.
Unapewa kontena la condoms uionge dhahabu. MV Spice ilipozama TV inaonyesha tarabu. Mamanga wewe kilami ili tuvuke Busisi. Dereva usintweka pare ili utimize sababu ya bosi. Na cha kuweka rehani kwenye asasi za mikopo, bajeti ya kilimo kwanza mkulima silioni soko.
Yes, kama ambavyo tunafahamu music right now is a big business and you gotta make money kupitia mziki ambao unafanya. Unaenda studio, unalipia studio time, unamlipa producer anayekumixia, unamlipia, so everybody. Lakini kila baada ya ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu ya Roma inafungiwa na ni kutokana na content kwenye hizo ngoma. So hii issue ya kufungiwa ngoma kila, kila saa inamuathiri vipi Roma kama msanii ambaye anabidi atengeneze mkwanja na kuendeleza familia yake kupitia mziki wake?
Roma niko nyuma ya watu na record studio, ile studio pengine haitazami harakati. Yenyewe inaangalia mawe tu kwamba Roma utoe ngoma na sisi tupate mkono wetu uende kinywani, you see. Kwa hiyo watu walionizunguka nao wanakuwa wanaangalia biashara na mimi mwenyewe nafanya mziki kama biashara. Kama sasa hivi ulimwengu tuliokuwepo, mziki wetu na sanaa yetu hii hapa ni biashara. Kwa hiyo inaniathiri. Ukifungia ngoma unanifanya mimi sasa nipige mahesabu kwamba inabidi niachie tena tukio jingine, kwa sababu nahisi umeifungia kwamba haiwezi kufikia watu wangu kama nilivyotaka. But thanks God, ngoma kama Viva ilifungiwa, lakini ndo ikawa kubwa. Yani kitendo cha kufungiwa ngoma Viva ndo ikasambaa, yani na ikawa hit song ndani ya masaa 24, yani a day tu ikawa ni ngoma kubwa. Lakini si kitu ambacho nakientertain, kwa sababu pia la msingi hatupewi sababu za msingi sana za kufungiwa ngoma zetu.
Are you ready? Are you ready?
Hii ni ENewz ya EastAfricaTV, endelea kufuatilia mastori yote kutoka kwetu. Right, miongoni mwa wasanii wakubwa wa filamu Tanzania, namzungumzia Chek Budi, aligumiana kwa mara ya kwanza katika msimu mpya wa ENewz ya EastAfricaTV na kuzungumza juu ya impact ambayo ving'amuzi vinavyo kwenye filamu za Tanzania. Chek Budi analalamika na kusema kwamba ving'amuzi vinaua soko la filamu Tanzania. Tunaye kwenye ENewz ya EastAfricaTV.
Unajua vimetokea ving'amuzi vingi sasa hivi. Kuna Star Times, ya Azam TV. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamekaa kuangalia ving'amuzi. Kwa hiyo mauzo katika CD yameshuka. Kwa hiyo sisi kama Bongo Movie tunajipanga. Huwezi kutuambia tunauza sura. Kwa nini tunauza sura wakati tuko katika kazi yetu? Unatuambiaje tunauza sura?
Unataka kuniambia kwamba ving'amuzi ndio vimewashushia soko watu wa Bongo Movie?
Kiukweli kabisa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia sinema zetu, kitoka movie hiyo wanaangalia movie hii, kitoka movie hiyo wanaangalia. Ukiangalia Channel 5 kila siku sasa hivi mnaonyesha movie.
Si mnalipwa?
Sisi hatulipwi. Wanaolipwa ni hao ambao unajua tulibugi step. Mtu anajifunza kutokana na makosa. Sisi wasanii wengi tuliuza kazi zetu. Kwa hiyo pale ndo tulipopotea, lakini sasa hivi tunajipanga. Tunajipanga kwa ajili ya nini? Sasa hivi hatutaki kuuza kazi zetu. Kwa hiyo Bongo Movie kwa sasa hivi tunajipanga. Huwezi kutuambia tunauza sura, tunafanya kazi.
Nini kifanyike basi ili mkae vizuri, yani na nyinyi muweze kufanya kazi kama ile ilikuwa nyuma?
Sasa hivi tunajipanga kwa sababu tushagundua sasa hivi ving'amuzi vimeshusha soko na kazi zetu sasa hivi kidogo zimekuwa Ndio hivyo. Kwa hiyo tunapojipanga sasa hivi, kwanza katika kujipanga kwetu hatutaki kuuza kazi. Sasa hivi tunataka kugonga copy, royalty. Tugonge copy, chukua kazi yangu na kuuzia copy 20,000, gonga, oh, stickers hapa tunagonga, tumemaliza, kazi inabaki kwa kwangu. Kwa hiyo sisi tulipotea pale tulipouza kazi zetu. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga Bongo Movie.
Abana, pia Cheikh Budi ni muhanga wa cheche. Unajua wasanii wengi sana wamekuwa wahanga wa cheche. So baada ya cheche kutokea mtaani kwake inabidi aje ajibu wa maswali, right? Bana, cheche ya Cheikh Budi watu waliongea mtaani kwake na kusema kwamba jamaa ni mzee wa totos, yani totos inaingia inatoka inaingia inatoka, kwa sababu of course yeye ni Bongo Movie star, right? Cheikh Budi alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na kuitwa mzee wa totos.
Sio kweli, mimi nina mke na nina watoto na nina familia nzuri tu.
Wangapi?
Mimi nina mke na watoto 7.
Ha?
Yes. Kwa hiyo vipi unaniambia mimi mtu watoto? Uliwahi kunishuhudia mimi nina mtoto?
Ah, mimi sijawahi.
Sasa kwa nini unaniambia inasemekana?
Roma zipo.
Sio kweli. Hizo romance umezitoa wapi?
Nasikia ushawahi kupigana kwa ajili ya demu.
Mimi kutokea.
Ndio.
Haijawahi kutokea kabisa kama mimi nimekupigana kwa ajili ya mwanamke. Labda wanawake wanapigana kwa ajili yangu mimi, lakini mimi sio nipigane kwa ajili ya mwanamke.
Ushawahi kushuhudia mtu anapigana kwa ajili yako?
We dada, acha uchokozi.
Uchokozi.
Sijawahi kushuhudia na wala sitaki kushuhudia.
Sijawahi kushuhudia. Ila ushawahi kusikia?
Hizo habari kuhusu watu wanapigana kuhusu mimi sijawahi kusikia, kiukweli sijawahi kusikia.
Kweli?
Ya, nisije nikazungumza mambo mengi baadaye nikaja ikawa kuleta matatizo katika familia yangu. Mimi na mke.
Yes, tuendelee na ENewz ya East Africa Television. Asante sana kwa ambao unaitazama show right now. Asante sana kwa Coca-Cola. Asante sana pia kwa Airtel na mashavu yote ambayo unanipa right now niweze kurusha your favorite show naizungumzia ENewz. Mimi naitwa Sam Misago. Baada ya tetesi kusambaa mitaani haswa kwa wapenzi wa Bongo Flava kwamba Raymond wa WCB ambao alikuwa na role kama Raymond wa Tip Top ambao kwa sasa pia anatumia Rayvanny ndio official writer au mwandishi wa WCB, na kwamba ile rekodi ya Bado ambayo ni rekodi ya Harmonize featuring Diamond Platnumz pia ilikuwa ni ngoma yake na aliandika yeye, ila baadaye alivyojiunga na WCB alipokonywa rekodi hiyo na kuambiwa kuandika rekodi nyingine, tulimtafuta manager wa Raymond au unaweza kumuita Rayvanny na kuzungumza naye, namzungumzia Ricardo Momo. Je, ni kweli Raymond ndo mwandishi wa WCB?
Sisi kama sisi, mfano kama mimi kwa msanii mimi siangalia akiwa anaimba sana, kwa mimi naangalia uandishi wake. Sababu msanii anaweza kanaimba sana afu mwisho wa picha sasa kana uandishi mzuri akatupa taabu. Sababu msanii ni uandishi, msanii ni nyimbo. Msanii bila kuandika ni kazi bure. Kwa hiyo wale vijana Mungu kwanza akajalia wana vipaji vya kuandika wenyewe kama wenyewe. Na ndio maana ikatuvutia hata sisi kuweza kuwachukua kuwa nao katika WCB. Yaani hakuna anayemwandikia mwingine, ila wanasaidizana bana, hapa hiki, hapa fanya hivi. Hapa ikiwa hivi, yani wote kwa pamoja. Lakini hakuna ambaye anasema bana niandikia nyimbo hapa, sababu kila mtu ana uwezo wake na kila mtu anajiamini na kile ambacho anachokifanya. Isipokuwa kuna hiyo kusazishana. Mfano hapa, hapa kama ningefanya hivi itakuwa vizuri. Na mwanadamu ukitaka uendelee lazima uwe msikivu. Kwa hata mwandazimu. Ushanifahamu? Watu wanasema usikatae wito, kataa neno. Kwa ukiwa msikivu na unakubali ushauri lazima ufanikiwe. Kwa alivyo Diamond katika maisha yake siku zote. Hata mimi ambaye mwanzo ni kwa muziki siufahamu, naweza nikamwambia hiki mbona sijakielewa, basi yeye anakitilia maanani, akipuuzi.
Lakini pia Ricardo Momo hakusita kutupa ufafanuzi juu ya kama kweli rekodi ya Bado ilikuwa ni rekodi ya Raymond na kwamba iliandikwa na kutayarishwa na Raymond, ila baadaye Harmonize alikuja kuichukua na kuifanya rekodi yake na akamshirikisha Diamond.
Wimbo wa Bado wa Harmonize sio Raymond, ni wa Harmonize. Na wakati Harmonize anatunga, Raymond yupo, anausikia kabisa kuanzia mwanzo mpaka unavyoishi. Na wimbo wa Kwetu wa Raymond unatunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Harmonize naye yupo. Kwa kila mtu ana wimbo wake, hakuna wimbo wa mtu mwingine. Isipokuwa tofauti ilikuwa ni hivi. Zile nyimbo zilikuwa zinafanana majina. Iko inaitwa Bado na iko inaitwa Bado. Tunafahamu vizuri. Kwa katika mchanganuo tukaamua tuibadilishe moja iwe Kwetu, moja ibaki kuwa Bado. Kwa sababu mfano nyimbo kama ya Harmonize ya Ray ingeanza kutoka kabla ya Harmonize, ingeitwa Bado. Sasa Harmonize ingebadilisha tu jina, ingekuwa jina lingine. Ushanifahamu vizuri? Lakini kwa sababu imeanza kutoka ya Harmonize, tukaona Ray haiwezi kwenda kwa jina la Bado. Lazima iende kwa jina la Kwetu. Ili kutoa, yani kutowachanganya mashabiki. Sababu mtu mwingine akapiga simu akaomba nyimbo tu, naomba nyimbo ya Bado, asimtaje msanii gani. Kwa zingekuwa mbili zingechanganya watu. Hata madj nao wangechanganyika, sababu Bado gani hapa? Harmonize Harmonize au ya Ray, ushafahamu? Lakini naomba nyimbo ambayo unajua Harmonize. Naomba nyimbo ya kwetu ni Raymond. Ndio ngakwamba narudia tena. Harmonize alishatoka tayari na wananchi wakamtambua Harmonize. Ikafika pindi wananchi wanataka nyimbo mpya ya Harmonize, ujio wa pili, je atakujaje? Wakati huo Raymond alishamwandaa kwamba Raymond atakuja, lakini muda wake ni bado wa kuja Raymond. Huyo Harmonize ni tayari, lazima aende Harmonize kwanza. Kuna sehemu ushamfikisha hapo, afu baada hapo ndo anakuja Raymond. Ushafahamu mzuri? Kwa sababu uwezi kama mtoa Harmonize, afu tena hapo mtoe Raymond utachanganya. Hii ni biashara. Lazima biashara iweze kuenda sehemu zote mbili. Sababu watu wanawekeza kote sehemu mbili. Ukisema utumie kama tupeleke huu, na maana unaua biashara yako moja, itabaki biashara moja. Lazima biashara ziwe hivi. Mfano kama sasa hivi tunaona Harmonize, Raymond wote wako hapa. Kwa hata kama hata shows zikiingia inaingia kwa Raymond, inaingia kwa Harmonize. Lakini ungesema umpeleke Harmonize, ile Aiyola imekwenda, ishafika sehemu watu washaichoka. Hapo hapo mtoe Raymond, lazima ungeiwa biashara ya Harmonize.
Are you ready?
Story nyingine ambayo imemake headline kinoma kutoka mbele inamhusu mgombea urais nchini Marekani, namzungumzia Donald Trump ambaye yeye anazidi kusimamia msimamo wake ule ule kwamba Mike Tyson sio mbakaji. Of course, Mike Tyson alihukumiwa kwenda jela mwaka 1992 kwa kosa la ubakaji, na baada ya hapo nchini Marekani unapohukumiwa kwa ubakaji unaingia kwenye kitu kinaitwa sexual offender list. Umeona bana, unakuwa kwenye list ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine mmeshawahi kufanya makosa ambayo yanahusu ngono, na mpaka leo hajawahi kutolewa kutoka kwenye listi hiyo. So hivi karibuni Mike Tyson alisema via Twitter kwamba anamsupport Donald Trump, na Donald Trump of course akakubali support ya Mike Tyson, kitu ambacho kimetafsiriwa kwamba Donald Trump anakubali support ya mbakaji,
But Mike said, I love Trump, I endorse Trump, and that's the end. I'm sure he doesn't know about your economic situation in Indiana, and it's okay. But Mike, everybody, and I like it. When I get endorsed by the tough ones, I like it.
na wapinzani wake wametumia point hiyo. So Donald Trump alibidi anyooshe maelezo na kusema kwamba yeye bado ana imani kwamba Mike Tyson ni mshikaji wake, ni mtu poa, na kwamba hakubaka kama ambavyo iliripotiwa ilikuwa ni mwaka 1992. So kama ambavyo unaona hizo picha hapo, ama jamaa wamekutana siku nyingi sana. Angalia Mike Tyson, angalia Donald Trump, alikuwa bado kijana kabisa. So these guys are friends from back in the day. Hii ni ENewz ya EastAfricaTV unaitazama. Mimi naitwa Sam Misago, asante sana kwa Airtel, asante sana kwa Coca-Cola. Unaendelea kuitazama ENewz ya East Africa Television. Of course, this is time for your favorite segment, right? Ukisikia Sam Kadundwa, usiulize ni nani, utajua tu ni nani baadaye, kwa sababu ya cheche ya leo. Cheche ya leo inamhusu nani? P-Funk Majani. Yes, the most respected, umeona bana, upheld producer in Tanzania, the father Bongo Flava. I'm talking about my boy P-Funk Majani. Leo tuko naye kwenye cheche.
I'm Osama bin Laden's disciple. Give me a sniper gun and I'll snipe you. Fangs of a pit bull, I'll bite you. Fist of fury, Bruce Lee, I'll strike you.
Afanye hata tuseme hata aandae hata kama tamasha fulani hivi kakualika wasanii mbalimbali katika eneo hili hapa la Bamaga ili aweze kuonyesha upendo na jamii na watu naye aeleze hisia zake juu ya watu wanavyomchukulia,
Kwa sababu yeye ni star, aepushane na shari,
Sawa.
akae kwenye mstari ulionyooka.
Kumshauri ndugu yetu jirani wetu P-Funk kwa ajili ya kuacha majani, tunamwombea arudi katika mstari, aweze kushirikiana na sisi katika jamii.
kwa sababu huyu ni binadamu, hauwezi ukamtenga na kusema kwamba eti ni mgomvi sijui nini na nini, haipo hiyo, kwamba labda ukimchukiza hayo ni mambo mengine, lakini kiukweli ni mtu safi.
Eh?
Unajua mtu unaweza kuwa na labda na haraka zake, kwa hiyo inakuwa sio vizuri kila wakati, lakini huwa anaweza akafika nyumbani akatembea na mguu akatupa hai.
Namshauri P-Funk aendelee kuwa mtu mzuri na achane na hayo mambo ya ugomvi nini.
Kwa yeye kama ni P-Funk, nadhani awe arudi arejee katika mfumo uliokopo mwema, ili hao Watu anayekuwa anamjua kama ni mbaya wamjue kwamba ni mwema.
Yeye ni mtu safi na anaweza akashirikiana na jamii na wakafanya kazi mbalimbali na watu wengine pia akawasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Na ajaribu kuonyesha jamii kama yeye saizi yuko katika hali nzuri. Sio mgomvi, sio mtumiaji wa hayo madawa.
When they see us come, they run. Nowadays it's not about the fist fight, but the gun. So we gon' clapping, rapping. The world is changing and you asking what's happening.
Bana, asante sana kwa wewe ambao umetazama program leo ENewz ya East Africa Television. Mimi naitwa Zamu, asante sana kwa Airtel Tanzania, asante sana pia kwa Coca-Cola. Endelea kutumia picha zako kupitia 0787633313 ili uweze kuziona kupitia Hala 5 ya ENewz ya East Africa TV. It's Hala 5 picture and Hala 5 videos kwenye Hala 5, and you see yourself on TV, you be like, hey, I'm on TV. Right. About a minute to Sam. Asante sana to my producer Jamal, always holding it down for ENewz at East Africa TV. And we out, yo.
Hey, yo, what's up? Ni Idris Sultan hapa, unatazama ENewz. Wanasema msimu mpya.
Yere, mko poa? Ni time ya Hala 5. Naitwa Highness pande za Geita. Mpo juu sana, karibuni sana Geita Hala 5. Tutakuja timu nzima ya ENewz Highness sisi tena. Hala 5, it's Brian Didas, namba 5 Ian na Eric Mbando and all my friends wakiwa Moshi Kilimanjaro. EATV na wakubali sana. Naitwa John Patrick na hapa 5 wanangu wote, hasa Hamis Rashid akiwa pale Mbagara mgeni nani. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kwa email ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Tomorrow it's gonna be your turn. Naitwa Jamal Mustafa Jamal, the point 5.